Salaam na Tanzania yote mpo. Sasa ni zamu ya I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Yaani ni zamu ya kukataa kila roho chafu za matambiko na kafara za kichawi. Ndipo Mfalme Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Yaani nakataa kufa, natoka ICU. Nakataa kufa, natoka ICU. Yawezekana wachawi wamekuweka katika ICU ya magonjwa, uchumi, biashara, afya, hatima yako, wokovu, mahusiano na kadhalika, lakini wiki hii unatoka katika jina la Yesu.
Kesho kila mtu ananiletea kalenda. Nataka uniletee kalenda.
Operesheni hii inaambatana na maombi maalum ya kinabii ya kufunga na kuomba kwa siku 61 kuanzia Mei 30. Ni maombi makubwa ya kinabii ya kupanda kwenda kiwango kingine, new level, na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili ya hatima zetu. Haya maombi ni kila siku saa 9 jioni na uji wa kinabii tutakunywa baada ya maombi, ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kula keki ya muujiza wako, kula keki ya muujiza wako, kula keki ya muujiza wako. Kisha malaika akamwambia Eliya, inuka ule keki ya muujiza wako, maana kuna safari ndefu ya mafanikio mbele yako. Wengi wamekula keki ya muujiza wakapokea miujiza na shuhuda zao. Hiyo siyo keki ya harusi wala kitchen party wala birthday wala keki ya kawaida, bali hii ni keki ya muujiza wako. Nawe sasa inuka ule keki ya muujiza wako, upokee uponyaji wako, ndoa yako, afya yako, mwenzi wako. Kula keki ya muujiza wako ukafanikiwe. Ibada ya kwanza itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 asubuhi na kuendelea. Chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote, na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria, ambapo sasa Jumamosi hii kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa kukutoa katika mauti, ambapo nitakuosha kichwa chako, mkono wako, miguu yako kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Ni kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Pia hii Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvunja vioo vyote vya kichawi wanazotumia kumulika maisha yako ili usifanikiwe. Kila mmoja aje na kioo kidogo. Waimbaji wiki hii ni Martha Baraka.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua, maua ya thamani.
Lucy Mbuya.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30.
88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.
Siku ya leo mtu yeyote anapokufa waga anakuwa hana uwezo wa kutembea. Hakuna anayekufa amesimama. Kanyaga chini, sema I refuse to die.
I refuse to die.
Kila anayekufa anakuwa amelala. Hakuna anayekufa ametembea. Na miguu yako ikikatwa tayari wanakuingiza kwenye mauti. Piga kelele, sema kalenda.
Kalenda.
Hii ni kalenda ya mwaka 2019. Look at me. Na hapa kuna miezi miwili tu ya Novemba kama hii pamoja na Desemba. Hii ni ya mwaka jana tu. Lakini ukiangalia kwenye kalenda kama hii, peji kama hii ya mwaka 1262 au 61 wakati tunapata uhuru, utaona mfumo wa kalenda yote kuanzia wakati huo wa baba wa taifa wa mwanzilishi wetu mpaka leo upo kama huu wa mwaka jana na mwaka huu na mwaka kesho. Kalenda zote zina tarehe 1 mpaka tarehe 31 au tarehe 30 au tarehe 28 au tarehe 29 kwa mwezi mmoja tu wa Januari. Chochote kinachokupata leo, kuna mtu alikaa mwaka juzi, kuna mtu alikaa wakati kabla hujazaliwa akaandika kwa kunuiza na kusema watoto wote watakaokuja kuzaliwa katika tumbo la mwanamke huyu asiwepo atakayekuja kuolewa. Wakaangalia tarehe katika ulimwengu wa kiroho, wakasoma nyota yako, wakaona tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka jana ulikuwa unastahili kuingia kwenye ndoa. Wakafuta hiyo tarehe, wakaandika kwamba inapofika kwenye ile tarehe ndoa yako isiwepo, wameipeperusha. Umeelewa vizuri? Kuna mtu ameajiriwa katika ulimwengu wa kiroho, kazi yake ni kuandika tarehe za kufeli kwako, tarehe za magonjwa yako. Ukiona leo unaumwa, ujue kuna hiyo tarehe ilishaandaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Leo Mungu ameniambia nije nifute kalenda zao zote juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kila kalenda za ubaya walizokuandalia kwamba wewe kila ukijaribu kwenda kwenye mema mabaya ndio yanatokea, leo nakutangazia utaingia kwenye mema yako katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza siku ya leo tarehe zote za uovu juu yako nazifuta katika jina la Yesu.
Amen.
Tarehe za magonjwa nafuta katika jina la Yesu. Tarehe za umaskini nafuta katika jina la Yesu. Tarehe za uvimbe nafuta katika jina la Yesu. Waliandika tarehe, wakaweka tarehe ya kufeli kwako. Watoto wangu, Baba ameniambia niwabariki. Pokea kalenda ya kubarikiwa, pokea tarehe ya kubarikiwa. Uende ukajenge nyumba yako. Naweka tarehe yako ya kujenga nyumba, naweka tarehe yako ya kuolewa, naweka tarehe yako ya kuzaa, naweka tarehe yako ya biashara. Waliondoa tarehe ya mafanikio, naweka tarehe ya mafanikio. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Natangaza tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16, tarehe 17, tarehe 18, tarehe 19, tarehe 20, tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31. Kwa mwaka huu iziwe tarehe za mafanikio kwako katika jina la Yesu. Samueli wa pili sura ya 8 na ule mstari wa 16. Soma.
Huyo Yoabu mwana wa Seruya alikuwa juu ya jeshi, na Yehoshafati mwana wa Ahiludi mwenye kuandika tarehe.
Huyo Yoabu mwana wa Seruya alikuwa juu ya jeshi, na Yehoshafati mwana wa Ahiludi Mwenye kuandika nini?
Tarehe.
Mwenye kuandika nini?
Tarehe.
Kuna mtu kwenye familia yako kazi yake amewekwa kuandika tarehe ili watu waingie kwenye mateso. Leo nakwenda kumuua katika jina la Yesu. Sema fire. Eti kazi yake Yehoshafati ni kuandika tarehe ya wana wa Israeli kushindwa. Kanyaga chini, sema kuanzia leo sitashindwa. Sema fire. Umetembea kwenye tarehe za kushindwa toka mwezi wa kwanza. Babu, if I be a man of God, hautashindwa tena katika jina la Yesu.
Wameandika kwamba utazaa na kwenda kupindua tarehe unaenda kuzaa.
Amen.
Waliandika kwamba utakufa, leo wanakwenda kufa kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Amen.
Leo nafuta habari za waandishi na tarehe ya ugonjwa huo juu yako imeexpire katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hiyo kansa tarehe yake imeexpire.
Amen.
Huo ukimwi tarehe yake imeexpire.
Amen.
Hicho kisukari tarehe yake imeexpire.
Amen.
Huo ugonjwa leo nauchomoa na wachomekea maadui zako.
Amen.
Nisomee Zaburi ya 102 mstari wa 19 na mstari wa 20.
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu,
Ametazama toka kwenye kiti chake cha enzi.
toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi,
Bwana ameangalia watoto wa Gathering of Eagles
ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa,
ili asikie maumivu yake aliyefungwa. Kuna vifungo viko katika maisha yako leo, Mungu amekutazama. Nasema leo Mungu amekutazama.
na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Anasema amewafungua waliofanya nini?
Walioandikiwa kufa.
Yehoshafati na wale wana wa Seruya na kina nani walikuwa wanafanya nini? Waandishi wanaandika tarehe, si ndio? Wanaandika nini? Sasa Mungu ameshuka awafungue watu gani? Watu ambao wakina Yehoshafati wamewaandikia tarehe za vifo. Sema amina.
Amina.
Inua mkono wako juu, sema sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Kwa hiyo leo Mungu amenituma nije niweze kukutoa kwenye matatizo yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo Mungu ameniambia nikutoe, hautakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Manake wanachoandika ni biashara yako kufa, wanachoandika afya yako kudhoofika, wanachoandika ndoa yako kuharibika, wanachoandika wewe kutokuwa na nyota, wanachoandika wewe unakuwa kama mtu wa Goliati.
Amen. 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 Amen.
Nimekataa, utakuwa kama fimbo ya Daudi, utakuwa kama fimbo ya mfalme Daudi.
Amen. Amen.
Nenda ukawashinde maadui zako katika jina la Yesu.
Amen.
I'm not talking to somebody.
Yes, Papa.
Baba ameshuka akuponye ukimwi wako.
Amen. Amen.
Baba ameniambia leo anaponya kansa yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu leo unaponya uvimbe wako.
Amen.
Kwa jina la Yesu leo pokea pesa.
I receive.
Uongezeke kulia, uongezeke kushoto, uongezeke nyuma, uongezeke mbele katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Zaburi ya 118:17.
Sitakufa bali nitaishi,
Piga kelele, sema leo. Ongea kwa sauti mpaka nyuma, sema leo nakataa kufa. Kanyaga chini, sema I refuse to die.
I refuse to die.
Natoka ICU.
Natoka ICU.
Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Amen. Amen.
Wakati wako umefika, wakaenda kusimulia baraka za Bwana.
Amen.
Walikuandikia kifo, leo nafuta kifo chako.
Amen.
Biashara yako haitakufa mwisho mwaka huu.
Amen.
Ndoa yako haitakufa mwisho mwaka huu.
Amen.
Mama yako atakufa, baba yako atakufa, kaka zako atakufa, watoto wako hawatakufa.
Amen. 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 Amen.
Torati 30, 19, 20, 19 na 20.
nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu
Ninashuhudia mbingu na nchi mbele yenu leo ya kwamba,
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
look at me, mbele yako kuna uzima na kuna mauti. Kanyaga chini, sema I refuse to die. Ongea kwa sauti, sema nakataa kufa. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, viko mbele yako. Sasa ni chaguo lako, unachagua lipi? Unachagua lipi?
baraka na laana.
Baraka na laana.
Basi chagua uzima
Basi chagua uzima ili uwe hai.
ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Sio wewe tu, wewe na biashara yako, wewe na watoto wako, wewe na uzao wa tumbo la mamako. Unapochagua uzima, na Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, pokea uzima ambaye ni Kristo katika jina la Yesu. Tunakwenda kula keki ya muujiza na baraka zako zinakwenda kutokea ovyo ovyo. Unajua ovyo ovyo, yani unashukia tu ghafla ghafla imetoka.
Fire. Naona baraka zako zinatokea katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema baraka zako zinatokea katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Wanangu, siku ya leo, as you are going to take the miracle cake, na kwenda kupokea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Upokee nguvu ya kwenda kufanya biashara.
Amen.
Huo ugonjwa ulikuweka chini leo unakwenda kuinuka katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema keki ya miujiza.
Keki ya miujiza.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Leo, as you are going to take that miracle cake, I'm seeing your eternal and I'm seeing your blessings in the mighty name of Jesus. Sema amen.
Amen.
Do it for me. First King, please. First. Kusema keki ya miujiza. Soma hiyo. Soma, come.
1 Kings 19 verse 5.
Yes.
And as he lay and slept under a juniper tree,
Na akaenda akalala chini ya mti wa mretemu.
behold, an angel touched him.
Angalia, malaika akamgusa. Baba ameniambia siku ya leo, ulikolala kwenye magonjwa, ulikolala kwenye maskini, ulikolala kwenye machafuko, malaika anakugusa katika jina la Yesu. Pokea mguso wa malaika kwenye biashara yako. Leo unapokula keki ya miujiza, upokee mguso wa kiungu katika jina la Yesu. Hawa watu wanashangilia kama wanadaiwa nida. Pokea kwenda kubarikiwa katika jina. Nani wewe ameanza kuniroga? Na watabiria mafanikio, na watabiria ndoa, na watabiria biashara, na watabiria kazi. Inuka hapo ulipolala, pokea.
And the angel said to him, "Arise and eat."
Na malaika akamwambia, inuka ule. Mgeukie jirani yako, mgonge bega, mwambie inuka ule keki ya muujiza. Unaongea naye kama unaenda kula kwake, mwambie inuka ule keki ya muujiza, maana kuna baraka kwako, maana kuna baraka iko mbele yako. Mwambie inuka ule keki ya muujiza babu, inuka ule keki ya muujiza, maana leo kuna uponyaji wa ukimwi wa kwako. Piga kelele, sema keki ya muujiza, sema fire. Baada ya kula keki ya muujiza, naona kanisa hili likiongezeka na kujaa na kujaa na kujaa. Hey! Hey!
And he looked, and behold,
Akatazama na kumbe nasoma
there was a cake baking on the coals, and a cruse of water at his head.
Na maji, gudulia la maji.
And he did eat and drink.
Akainuka akala akanywa. Leo unainuka unaenda kula na kunywa. Kuna mtu mmoja anashangilia kama shangazi yako anakuroga. Unainuka uende ukale muujiza wako. Nenda kale biashara yako, nenda kale ndoa yako, nenda kale kazi yako. Pokea neema ya kula neema yako katika jina. Piga kelele, sema keki ya miujiza, sema fire.
And the angel of the Lord said again,
Na malaika akaja akamgusa mara ya pili.
the second time,
Sikiliza, kwa mara ya pili. Uliguswa mara ya kwanza au kupona, leo malaika anakugusa kwa mara ya pili. Am I talking to somebody? Hebu endelea kusoma.
and touched him and said, "Arise and eat, because the journey is too great for thee."
Na akamgusa akasema, inuka na ule, kwa sababu kuna safari kubwa iko mbele yako. Baba ameniambia kuna safari ya biashara iko mbele yako. Inuka ule keki ya muujiza. Kuna msafari wa kwenda kuvaa shela mbele za maadui zako iko mbele yako. Inuka ule keki ya muujiza. Kuna msafara wa kujenga nyumba yako. Sema inuka ule keki ya muujiza. Kula keki ya miujiza ukajenge nyumba yako. Kula keki ya miujiza ukaolewe. Kula keki ya miujiza ukainuliwe. Pokea kula keki ya miujiza katika jina. Piga kelele, sema keki ya miujiza. Am I talking to somebody? Look at me. Tunapokwenda kula keki ya miujiza, kuna safari ambayo baba yako hakuwahi kufika. Alijaribu kujenga nyumba akashindwa. Wewe unakwenda kujenga nyumba kwa miezi 3 katika jina la Yesu. Watu wangekuwa wanashangilia, pokea neema ya kujenga nyumba. Kama Mungu alitamka sikuwepo, anakuwepo. Natamka ndoa yako sikuwepo, leo inakuwa juu yako. Afya yako sikuwepo, leo inakuwa juu yako. Biashara yako sikuwepo, leo inakuwepo. Ungeshangilia, pokee katika jina la Yesu.
Amen.
Ninanena baraka za watoto wangu, ninaona pesa za watoto wangu.
Amen. Amen.
Namwona mwanangu aliyekuwa anatembea kwa mguu anatembea area new model area mpya. Namwona mtoto wangu aliyekuwa anatembea kwa mguu anatembelea Voxer.
Amen. Yes.
Naona Watoto wangu wanamiliki biashara, naona watoto wangu wanamiliki ndoa.
Amen.
Kama unashangilia, pokea.
I say.
Tazama shuhuda mbalimbali jinsi Mungu alivyowafungua watu.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na pumu kwa miaka 14.
Pumu.
Pumu kwa miaka 14.
Wewe una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi na 17.
Una miaka 17.
Ndio.
Kwa hiyo ulipozaliwa tu miaka kama mitatu hivi pumu ikaanza kukusumbua.
Ndio.
Kwa miaka 14.
Kwa miaka 14 ndio.
Umejaribu kwenda kwenye matibabu, imeshindikana.
Imeshindikana mahospitalini kote, hospitali kubwa kubwa zote nimetembea ila imeshindikana.
Imeshindikana.
Ndio.
Sasa ulipokuja hapa nini kikatokea?
Nilikuja hapa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8, ilikuwa ni operation ya kula keki ya muujiza Kama hii hapa mwaka jana.
Kama hii.
Ndio. Nilikuwa nasumbuliwa pumu kwa miaka muda 14. Ila baada ya kula ile Jumapili keki nikasema subiri nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikanunua maji yale ya afya yale ya baridi.
Maji ukanunua dukani.
Ambayo nilikuwa siruhusiwi kunywa. Yani hata kama yawe ya uvuguvugu.
Ulikuwa huruhusiwi kunywa maji ya baridi.
Maji ya baridi ndio.
Kwa sababu ya pumu.
Kwa sababu ya pumu.
Ulikuwa ukinywa nini kinatokea?
Nilikuwa kinywa baada ya dakika 5 nikulazwa hospitalini.
Unaenda kulazwa hospitalini.
Ya moja kwa moja nikulazwa hospitalini.
Ulipokula keki ya miujiza ukarudi ukanunua maji ya uhai.
Yale ya afya yale ya uhai makubwa.
Ukafanyeje?
Nikayanywa yote. Sasa nimekaa na shangaa dakika 5 zimekata. Nusu saa, saa nzima sijaona kitu chochote.
Saa ikakata. Saa nzima ikakata. Miujiza yako inaenda kudumu katika jina la Yesu. Umejuaje kwamba umeponywa?
Nimeponywa kwa sababu yani nilikuwa siruhusiwi hata kuwasha feni kama ilipepeni nilikuwa siruhusiwi.
Kwa hiyo ulikuwa ulali na feni.
Sikuwa silali na feni.
Sasa hivi
na feni kwenye AC kama hivyo nakaa sehemu za baridi
na maji ya baridi unakunywa. Oh yes. Yeyote aliyekurushia hiyo tatizo, nachomoa na wachomekea katika jina.
Oh yes.
Hauna tena tatizo la pumu.
Tena tatizo la pumu limeisha kabisa.
Iliyokusumbua kwa miaka 14.
Ndio.
Unaona utaki sasa, utaki sasa.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, o Mungu wa miungu.
Alikuja akala keki ya muujiza. Baada ya kula keki ya muujiza babu yake akafa.
Baba akafa.
Babu akafa.
Naitwa Martha Joseph.
Martha Joseph.
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Nilikuwa na babu yangu upande wa mama ambaye alikuwa ananitesa toka nilipo mdogo miaka 8 nasoma.
Alikuwa ni mchawi.
Ndio.
Yule babu alikuwa akija unamwona.
Namuona akija, anakuja ananichukua, tunaenda baharini, tunachinja ng'ombe, tunakula, tunachinja watu, tunakula. Baada ya hapo siku nikamfuata mama, nikamwambia jana mama tumeenda baharini. Bahari gani? Yeye mto kule Ruvu.
Ruvu.
Ndio. Akaniambia mwanangu umeenda kweli? Nikamwambia ndio. Kuna jeraha babu alimchanja mgongoni.
Mama alimchanja.
Babu.
Huyu huyu babu.
Ndio.
Ni babu za mama.
Mza mama. Nikamwambia alimchanja usiku tulivyoenda kule.
Sasa nini kimetokea ulipokuja hapa?
Hapa nililetwa na mume wangu ambaye anaitwa Juma. Nilipokuja nikawa umesema kuna kula keki na nikasema sawa nitakula, lakini saa moyo wangu nikawa hata nikisogea mbele pale na kuogopa, yani nakuwa na hofu, miguu yote inatetemeka. Kwanza ninapopita huko tu mimi mwenyewe nakuogopa. Nikasema sasa mbona namuogopa nabii mwenyewe? Nikasema ngoja tu niende. Vile nilipofika nikala ile keki.
Keki ya muujiza.
Ndio.
Piga kelele, sema keki ya muujiza.
Nilipokula ile keki kidogo tu nikaiweka mkononi, sikula yote. Sema hii nampelekea mume wangu. Asipokula najua yeye ndio mchawi. Nikaja nikaichukua. Kaja amerudi usiku, ana kawaida ya kurudi saa 6 saa 7. Aliporudi akanikuta sijalala, niko macho na kusikiliza wewe.
Redio.
Akamwambia lakini kuna keki hapo ule. Keki gani? Mimi silagi keki za harusi harusi. Akamwambia sio ya harusi. Nakumbuka baba alisema tutakula keki Jumapili, akasema yeye. Akaichukua akala. Kabla hajala yani akawa sasa anatetemeka, tetemeka. Nikamwandalia maji ya kuoga, akaenda akaoga. Kule chooni nikakutana na kitu kifupi, kijitu. Akawa anatoka anakimbia, kafunga taulo Pakulia chakula kwanza nini? Akawa amemaliza pale amekula. Ila chakula kitamu. Hajawahi kuniambia chakula kitamu wewe.
Hajawahi kukwambia.
Akaniambia ila je, ulipoenda kula keki tupige simu Tanga kule itakuwa kashakufa mtu kule. Sasa asubuhi nikamwambia usiwahi kazini. Leo chelewa kidogo. Nikamwambia kaenda kununua vocha. Nikapiga, akapokea mama mdogo. Ananiambia bwana, huku mimi kuna msiba, kwa hiyo hapa nilipo na machungu.
Msiba wa nani?
Msiba wa nani? Wa babu.
Babu ametoa. Yule babu aliyekutesa, aliyekuwa na kuroga, yule aliyekuwa anaenda kula, kuvuka, kuchinja watu mnakula, aliyekuwa anakupeleka baharini, baada ya kula keki ya muujiza akafa Tanga.
Ndio. Ndio baba. Ndio.
Leo adui yako anakufa Sumbawanga katika jina la Yesu.
Operation ya kula keki hapa, nilivyorejea nyumbani nilitumiwa SMS na kiongozi kwamba anatarajia kuniunga kwenye klabu ili niweze kusoma. Ana masomo yenyewe yanahusu mambo ya ni social internet. Katika watoto 20 na mimi ni mmoja wapo katika hao watu.
Kati ya 20 au ukachaguliwa wewe, na wewe ni mmoja wapo.
Akanichagua na mimi. Ndio.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Sasa hakuishia hapo yeye huyo mkufunzi, kwa sababu yeye ndio rais wa social internet Tanzania. Akasema yeye anafundisha mambo ya internet, lakini atanilipia ada kwa mwalimu mwingine ili anifundishe kufanya biashara kupitia njia ya mtandao, na sio kufanya mtandao, niwe mkufunzi kwa wengine kwa ajili ya kufanya biashara kwenye mtandao.
Na unaingia sasa kusoma kwa scholarship.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unatamani kufanya hiyo kitu?
Nilikuwa natamani muda mrefu, kwa sababu awamu ya nyuma nilishakosaga scholarship ya kwenda Boston Marekani.
Uliwahi kuomba hadi scholarship kwa ajili ya masomo hayo hayo ya kwenda Boston Marekani, lakini ikashindikana.
Ndio. Ndio. Nikakanseliwa.
Safari hii baada ya kula keki ya muujiza,
Imetokea tena ndio nimechaguliwa hapa hapa Tanzania.
mchapie Bwana Yesu makofi pamoja na kelele. Amanieli, tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Kwanza nilikuja hapa nilikuwa sina kazi kabisa. Nilikuwa kila nikiandika barua wananiambia kwamba watanipigia simu. Yaani ilikuwa ndo hiyo ndo desturi, watanipigia simu, watanipigia simu. Sasa siku nilipokuja hapa ndo ilikuwa siku ya kula keki ya miujiza na kuvuka mipaka. Baada ya kula keki ya miujiza ya kuvuka mipaka, ulinitabiria hapa wiki hii haitoisha, lazima utaitwa kazini.
Nilikutabiria hapa ibadani.
Ndio.
Hapa ibadani. Tulikuwa tunavuka mipaka na kula keki ya muujiza.
Na keki ya miujiza.
Piga kelele, sema navuka mipaka yote katika jina la Yesu. Nikakutabiria nikakwambia je?
Ukaniambia wiki hii haitoisha, lazima utaitwa kazini. Basi nikaondoka hapa Jumapili, kesho yake Jumatatu, na kweli Jumatatu asubuhi saa 2 nilipigiwa simu nikaambiwa nahitajika kazini. Kingine juzi hapa, juzi mwezi wa 5 nilikuwa nilipoenda kazi, ilikuwa ya mambo ya fire.
Kwa hiyo ulipoenda ukaanza kazi. Ni kazi gani?
Mimi nimesomea mambo ya fire. Na nikakabidhiwa gari ya ofisi, maana kulikuwa hakuna dereva kabisa.
Kwa hiyo kama unaendesha na mambo ya fire pia unafanya.
Nilikuwa naendesha gari ya ofisi na huku mambo ya fire nafanya.
Sasa mwisho wa mwezi wa 5 nini katokea?
Mwisho wa mwezi wa 5 nikatoka na gari ya ofisi, nikaa nimeenda kufanya shughuli zao za kiofisi. Sasa wakati narudi nikapitia nyumbani ili nile chakula. Kwa bahati mbaya wakati nakula kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ndani, akatoka nje akalichukua lile gari la ofisi.
Alichukua funguo bila wewe kujua.
Funguo ilikuwa ndani ya gari mule mule. Akachukua gari ya ofisi, akawasha gari, akataka kuendesha, ile anataka kuondoka tu akaenda kugonga ukuta.
Alikuwa sio dereva.
Sio dereva. Alipoenda kugonga ukuta ule, sasa kwa bahati nzuri ulikuwa ni ukuta wa nyumbani kwao wenyewe. Kwa hiyo itabidi hapo nikampigia bosi simu, nikamwambia kwamba ilibidi nimuongopee bosi, sikusema kwamba rafiki yangu amegonga ukuta. Nilimwambia bosi, kuna bodaboda amekuja barabarani amegonga gari yangu kwa mbele. Bosi akaniambia mkamate huyo bodaboda, njoo na bodaboda mpaka ofisini.
Na bodaboda yupo.
Bodaboda hamna. Sasa yule jamaa rafiki yangu akaambiwa atoe shilingi ngapi? 500,000 ya kutengeneza gari.
Ya kutengeneza gari.
Sasa alikuwa hana chochote pale. Kupigia simu wazazi wake huko, wakamwambia bosi, sisi tuna 100,000, tunaweza tumsaidie tu mwenetu atoke. Yule bosi akakataa, akasema huyu rafiki yako mimi namfunga, wewe kwa ajili kesi sio yako, wewe nenda nyumbani. Sasa itabidi mimi ndio nilomleta pale rafiki yangu, kwa hiyo itabidi mimi ndio nimtetee.
Maana sasa yeye anabaki.
Yeye anabaki, mimi naondoka. Sasa itabidi bosi mwambie, bwana bosi, kwa ajili mwisho wa mwezi mimi naomba huyo aende nyumbani. Alafu mimi nachukua jukumu lake, naomba unikate hela yangu ya mshahara, itaongezea hapa. Alafu mimi nitaenda kupajua kwao, atakuwa ananilipa kidogo kidogo. Sasa bosi pale, bosi akakubali. Eleza shida yangu kwamba niliambiwa nitakatwa mshahara, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Bahati nzuri ukaniambia pale ninafuta kila tamko walokutamkia na hutokata mshahara, utapokea hela yako yote. Kesho nikaenda kazini, ikapita kesho kutwa yake bosi mwenyewe akaniita. Akaniambia yule mtu tumemsamehe na mwenyewe tumekusamehe, shika hela yako yote.
Kuna mtu mmoja hataki. Sema amina. Nabii anatoa tamko. Haleluya. Kwa hiyo nabii akagoma usikatwe.
Nabii akagoma, akanitamkia tu kirahisi, akasema hautokatwa mshahara.
Na unampenda baba?
Nampenda sana.
Kwa nini unampenda the sniper?
Kwa ajili unabii, yani unabii wake haupingiki. Haupingiki.
Haupingiki.
Dar es Salaam na Tanzania yote mpo. Sasa ni zamu ya I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Yaani ni zamu ya kukataa kila roho chafu za matambiko na kafara za kichawi. Ndipo Mfalme Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the son of General Pastor Joshua Makondeko, the sniper one flash ya radi, the sniper one flash ya radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Yani nakataa kufa, natoka ICU. Nakataa kufa, natoka ICU. Yawezekana wachawi wamekuweka katika ICU ya magonjwa, uchumi, biashara, afya, hatima yako, wokovu, mahusiano na kadhalika. Lakini wiki hii unatoka katika jina la Yesu.
Kesho kila mtu ananiletea kalenda. Nataka uniletee kalenda.
Operation hii inaambatana na maombi maalum ya kinabii ya kufunga na kuomba kwa siku 61 kuanzia Mei 30. Ni maombi makubwa ya kinabii ya kupanda kwenda kiwango kingine, new level, na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili ya hatima zetu. Haya maombi ni kila siku saa 9 jioni, na uji wa kinabii tutakunywa baada ya maombi, ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kula keki ya muujiza wako, kula keki ya muujiza wako, kula keki ya muujiza wako. Kisha malaika akamwambia Eliya, inuka ule keki ya muujiza wako, maana kuna safari ndefu ya mafanikio mbele yako. Wengi wamekula keki ya muujiza wakapokea miujiza na shuhuda zao. Hiyo siyo keki ya harusi wala kitchen party wala birthday wala keki ya kawaida, bali hii ni keki ya muujiza wako. Nawe sasa inuka ule keki ya muujiza wako, upokee uponyaji wako, ndoa yako, afya yako, mwenzi wako. Kula keki ya muujiza wako ukafanikiwe. Ibada ya kwanza itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 asubuhi na kuendelea. Chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote, na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria. Ambapo sasa Jumamosi hii kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa kukutoa katika mauti, ambapo nitakuosha Kichwa chako, mkono wako, miguu yako kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Ni kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Pia hii Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvunja vioo vyote vya kichawi wanazotumia kumulika maisha yako ili usifanikiwe. Kila mmoja aje na kioo kidogo. Waimbaji wiki hii ni Martha Baraka.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua, maua ya thamani.
Lucy Mbuya.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.
Unaitwa nani?
Naitwa Matthew Milan.
Unaitwa Matthew.
Milan.
Matthew. Matthew. Una miaka 66 hapo ulipo.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Hakuna unachogusa kinachofanikiwa.
Ndio.
Wewe pamoja na yule baba mwenye nguo ya blue, huyo anayepeleka huyo. Huyo. Na yeye mikono yake imekatwa kabisa. Kila kitu kimeharibiwa kwake. Madhabahu ya kucheleweshwa, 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 kucheleweshwa. Na hata kwenye mahusiano, hata kwenye familia, hata kwenye uchumi, hata kwenye afya, hivi ninavyoongea, nguvu zako za kiume hazipo.
Sawa.
Uongo kweli?
Kweli, kweli, kweli.
Ha?
Kweli kabisa.
Hata nguvu za kiume hamna.
Hamna.
Umeoa mara tatu.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Nasikia jina Rehema. Rehema ni nani?
Rehema ni mke wangu nilionaye sasa hivi.
Kuna mtu mmoja atakuelewa. Na kuna mtu anaingia kwenye ndoa na kutoka, ingia kwenye ndoa na kutoka. 1, 2, 2, 5, toa 2, 3. Wanawake watatu, 1, 2, 3, 4, 5. Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Hayo makofi yenu yanaonyesha kama hamtaki niweze kutabiri. Njoo. Unaitwa nani?
Sara.
Una mtoto anaitwa Sara?
Ndiyo, ninaye.
Mungu ananionyesha watoto wawili wa kike, watatu wa kiume. Naonyeshwa kweli?
Ni kweli, kweli.
Naonyeshwa kweli?
Kweli.
Jina lako la zamani nani?
Peter.
Nani?
Peter.
Una mtoto anaitwa Peter?
Ndio, wa mwisho ninaye.
Kuna mtoto anaitwa James.
Mwanangu wa kwanza.
Violet. Violet nani?
Ni mwanangu wa tatu.
Lakini namuona mtu aliyevaa magwanda ya jeshi. Umewahi kuwa mwanajeshi?
Niliwahi kuwa mwanajeshi miaka 32.
Majina yote niliyokutajia.
Ndio.
Baba ameniambia amemaliza kila kitu katika jina la Yesu.
Asante, asante, asante.
Mahusiano ni tabu. Mahusiano giza.
Kweli kabisa baba.
Uchumi giza.
Kabisa baba.
Na wanaume wamefika wamekuumiza moyo mpaka umeamua, umesema hutaki tena wanaume.
Sana baba.
Maana kila unalokwenda, kila unalofanya, kila unalogusa hakiendi.
Kabisa.
Lakini Mungu ameniambia leo hatima yako inabadilishwa na unaenda kuingia kwenye ndoa. Alafu namuona unafanya kazi gani?
Sina kazi.
Namuona mtu anayefanya biashara na Kwenye bonge la supermarket kutoka hapa mpaka kule mwisho. Hesabu nyuma yangu, sema 1, 2, 3, 4. Ndani ya miaka 4 kuanzia leo, historia ya Emiliana inabadilika kuanzia leo. Unatamani kujiua.
Ndiyo baba.
Naongea uongo kweli?
Kweli.
Maana nimekuona unaota watu waliokufa, lakini vile wamekuvalisha tena mavazi ya mauti, na kuna magonjwa unaoyapitia, na haya magonjwa sio ya kwako.
Ndiyo baba.
Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo baba.
Naona kuna kitu kimewekwa kwenye damu yako inaonyonya damu.
Ndiyo baba.
Inanyonya kwa kadri inavyonyonya kidogo ndio inakutolea appetite ya kuishi. Sio, umeelewa vizuri eh?
Ndiyo baba.
Na hiyo elements iliyowekwa kwenye mwili wako na ukunyonya, kuanzia leo Mungu ameniambia niweze kuiondoa, nirudishe haraka kule ilikotoka katika jina la Yesu. Ninairudisha kule kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Na nafuta jasho langu kwa kitambaa cha kinabii. Ninapofuta hivi nafuta mateso yako katika jina la Yesu. Na umejenga nyumba yenye vyumba vitatu, master bedroom ziko mbili. Nimeona malango ya uchumi yamefunguliwa kwa ajili yako. Walikutembeza kwenye aibu, Baba ameniambia nikutembeze kwenye utukufu. Wakati wako wa kucheka, aliyelia aliyekusababisha ulie, sasa atalia kwa niaba yako. Pokea tiba yako katika jina la Yesu. Mungu akusaidie.
Amina.
Sema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 toa 3 ni ngapi?
4.
4.
Ndio.
4 ongeza 3 ni ngapi?
7.
Una watoto wangapi?
4.
Umeoa mara ngapi?
Mara 3.
7. 4 ongeza 3 ni ngapi? 7 toa 3 ni ngapi? Ana watoto wangapi? Zile tatu za juu ni akina nani? Nasikia jina masikioni mwangu, Mwanaidi. Mwanaidi nani?
Mwanaidi alikuwa mke wangu.
Alikuwa ni mke wako.
Ndio.
Wale wanaweza kuomba. Nasikia jina Aminaeli. Aminaeli ni nani?
Aminaeli alikuwa mke wangu.
Mwanamke mchawi. Huyu Aminaeli namuona amemfunga huyu jamaa na kuona anakwenda kwa waganga wa kienyeji. Amejaribu kudhibiti nyota yako. Leo naachilia nyota yako katika jina la Yesu. Nani yuko kando ya ziwa? Naona Musoma mpaka Tarime. Nani yuko kando ya ziwa?
Ni mke wangu.
Mke wako ni nani?
Boke.
Boke.
Ndio.
Anatokea kando ya ziwa.
Ndio.
Yuko hapa.
Yuko Musoma sasa hivi.
Mungu akubariki.
Amina.
Na Mungu anaenda kukufungua pamoja na watoto wako.
Amina.
Na Mungu anaenda kukuinua.
Amina.
Mungu anaenda kukuinua. Naona kuna waziri yuko kwenye kiuno chako.
Amina.
Kati ya watoto waliotoka, wasomeshe watoto wako vizuri. Naona kuna waziri, kuna jina Eunice. Eunice nani?
Eunice mwanangu.
Ni mwanao waziri.
Ndio.
Sasa ni zamu ya delivery.
Nateketeza zote roho za mauti, roho za kuzimu. Unachomoa, chomoka, chomoka. Zinafutika leo, zinafutika leo, zinafutika leo, zinafutika leo, zinafutika leo, zinafutika. Tarehe zote walizokusudia ajali. Wote likofunga watu, nimeachia moto, touch, nimeachia moto kila sehemu, touch. Mighty name of Jesus. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Touch. Zikara pakota. In the mighty name of Jesus. Touch. Hawa watu wametekwa mateka, wala kuna mtu asemaye irudisha. Leo nimekuja kusema afya yako inarudishwa. Inamisha mkono wako, tuma fire. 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 Mwambie ila in the name of Jesus. Inaramamosa ina. Pe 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 pe. Pe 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 pe. Pe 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 pe. Jina la Yesu. Fire of Jesus.
Inatambua nyuso. Hello. Amefunguliwa kwa damu ya Yesu. Nafungua uso wake na mwachia pesa.
Tuliza mawimbi Yesu, karibu
By the name of Jesus.
Bado kitambo kidogo tu, kitambo kidogo, vuta subira we.
Chia moto. 1, 2, 3, 4. Touch.
Ushuhuda Bwana.
Yes. Touch. Nimefuta mateso. Beba watu haraka. Futa mateso. Nimefuta mateso. Touch. Futa mateso. Mateso yako. Futa mateso yako. Futa mateso yako. Futa mateso yako. Futa mateso yako. Saidia huyo, saidia yule kule pia. Saidia na huyo haraka. Huyo baba saidia. Nimeona kuna vitu vinatoka. Saidia, saidia, saidia. Kamata unapoombwa. Kamata unapoombwa. Nimesimama kama baba yako. Natangaza nimefuta ugonjwa wa hapo ulipopakamata katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa mengine yametungwa kutoka katika madhabahu ya shetani, na mimi nimetoka kwenye madhabahu ya Mungu, natuma uzima na kuvifuta. Ni Mungu ameniambia nifute hiyo kansa, haitakuwepo tena. Mungu ameniambia nifute ukimwi wako katika jina la Yesu. Nafuta kisukari chako katika jina la Yesu. Wengine migongo yao inauma, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. In the mighty name of Jesus.
Huyu anaitwa Zulfa, alikuwa kiziwi miaka 2, asikii, anasikia saizi.
Alikuwa asikii kwa miaka mingapi?
Ndio. Miaka 2.
Dada, unaitwa nani?
Zulfa.
Ulikuwa hausikii kabisa?
Ndio. Tatizo ya masikio. Toka nimeingia chuo nasumbuliwa na masikio, sifanyi mitihani vizuri.
Nini kimetokea leo?
Leo nahisi kusikia na nahisi kufunguliwa.
Na unalisikia na kuongea.
Ndio.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Wewe ni mponyaji.
Wewe ni mponyaji.
Umeniponya.
Umeniponya.
Mimi Zulfa nilikuwa kiziwi kwa miaka 2, lakini kwa mkono wa Nabii Sniper nimepona.
Mimi Zulfa. Nilikuwa kiziwi kwa miaka 2. Lakini kwa mkono wa Nabii nimepona.
Umekuja na nani?
Nimekuja na Daenjo.
Angel ni yupi?
Huyo hapo.
Angel njoo. Njoo, huyu ni rafiki yako. Ni rafiki yako.
Ni mdogo wangu.
Kwa hiyo umeponywa.
Ndio.
Ameponywa masikio kiziwi kwa miaka 2. Ungeshangilia leo uponye katika jina la Yesu. Nani kakuponya?
Ni Yesu.
Ni Yesu amemponya. Sema Yesu, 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 Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ana tatizo gani?
Asante nabii. Huyu dada hapa anaitwa Ramla, alikuwa anasumbuliwa na mgongo kwa muda wa miaka 5.
Miaka mingapi? Miaka 5. Nini kimetokea?
Saizi badala ya kushika hapa naona sisikii maumivu.
Inama. Miaka 5, inuka. Inama tena. Inuka. Inama tena. Inuka. Ungepiga makofi na uponye katika jina la Yesu. Hausikii tena maumivu.
Ndio baba.
Yameenda wapi?
Amepotea.
Miaka 5 Yesu amelamba kwenye maombi ya papo kwa papo. Na wewe Yesu akuponya katika jina lake la thamani. Unaitwa nani?
Naitwa Josephine.
Josephine.
Ndio.
Ulikuwa na matatizo gani?
Mgongo ulikuwa unawaka moto.
Kwa muda gani?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Moto kabisa, moto, moto.
Ndio, kama vitu nimebebeshwa mgongoni.
Nini kimetokea?
Ulivyoniombea ameondoka maumivu.
Kwenye maombi ya papo kwa papo.
Ndio.
Ulikuwa umeshika mgongo.
Ndio.
Sasa hakuna Moto kabisa. Nani kakuponya? Ungepiga Bwana Yesu makofi mazuri. Uponyaji wako ukae katika jina la Yesu. Nenda kakague nguvu zako za kiume tayari zimerudi. Nenda. Nenda.
Jogoo limewika.
Unausogea uongo. Nenda kamlete tu. Baba. Baba. Jogoo la shamba
Nirudi mara mbili zaidi hapa.
Imesimama.
Shukuru kwa kweli.
Jogoo.
Niko vizuri sana.
Anasemaje?
Anasema nabii noma.
Noma.
Imerudi mara mbili.
Jogoo imerudi mara mbili.
Leo atanikoma leo.
Leo hata.
Atanikoma leo. Leo na kazi nao leo.
Nani?
Nyumbani. Leo niko bomba sana.
Leo uko bomba sana. Leo nyumbani watakoma.
Leo nyumbani.
Ukitoka hapa moja kwa moja nyumbani.
Nyumbani moja kwa moja.
Umebarikiwa.
Dar es Salaam na Tanzania yote mpo. Sasa ni zamu ya I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Yaani ni zamu ya kukataa kila roho chafu za matambiko na kafara za kichawi. Ndipo Mfalme Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the son of General Pastor Joshua Makondeko, the sniper one flash ya radi, the sniper one flash ya radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii I refuse to die, natoka ICU. I refuse to die, natoka ICU. Yani nakataa kufa, natoka ICU. Nakataa kufa, natoka ICU. Yawezekana wachawi wamekuweka katika ICU ya magonjwa, uchumi, biashara, afya, hatima yako, wokovu, mahusiano na kadhalika. Lakini wiki hii unatoka katika jina la Yesu.
Kesho kila mtu ananiletea kalenda. Nataka uniletee kalenda.
Operation hii inaambatana na maombi maalum ya kinabii ya kufunga na kuomba kwa siku 61 kuanzia Mei 30. Ni maombi makubwa ya kinabii ya kupanda kwenda kiwango kingine, new level, na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili ya hatima zetu. Haya maombi ni kila siku saa 9 jioni, na uji wa kinabii tutakunywa baada ya maombi, ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kula keki ya muujiza wako, kula keki ya muujiza wako, kula keki ya muujiza wako. Kisha malaika akamwambia Eliya, inuka ule keki ya muujiza wako, maana kuna safari ndefu ya mafanikio mbele yako. Wengi wamekula keki ya muujiza wakapokea miujiza na shuhuda zao. Hiyo siyo keki ya harusi wala kitchen party wala birthday wala keki ya kawaida, bali hii ni keki ya muujiza wako. Nawe sasa inuka ule keki ya muujiza wako, upokee uponyaji wako, ndoa yako, afya yako, mwenzi wako. Kula keki ya muujiza wako ukafanikiwe. Ibada ya kwanza itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 asubuhi na kuendelea. Chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote, na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria, ambapo sasa Jumamosi hii kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa kukutoa katika mauti, ambapo nitakuosha kichwa chako, mkono wako, miguu yako kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Ni kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Kuoshwa kwa maji ya uzima kutoka katika birika la kinabii ili usife. Pia hii Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvunja vioo vyote vya kichawi wanazotumia kumulika maisha yako ili usifanikiwe. Kila mmoja aje na kioo kidogo. Waimbaji wiki hii ni Martha Baraka.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua, maua ya thamani.
Lucy Mbuya.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumwona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.